Work together. Msikubali kudanganywa. Don't allow yourself to be cheated. Hiyo conmanship iko pale. Sasa William Ruto amefika hapa, ameita wabunge, ameita watu 50 kutoka kila ward ati aongee na hawa, lakini wananchi wenyewe wamebaki nyumbani wanasema one term. Tulikuwa tuende pale Kakamega mkutano, ameweka GSU, amefunga town ati tusiingie kuongelesha watu ya Kakamega. I want to tell William Ruto, and I don't want to sound naughty, but I want to be very realistic. You cannot cure diarrhea by stitching the anus. You cannot. Huwezi. Kama mtu anahara, huwezi shona mkundu. Si ndio? Si itaendelea kuguruma? The problem uko nayo William Ruto, kuzuia sisi kuongelesha Waluhya, you are not solving any problem. Shida ni ya kwamba hii Waluhya wamejua yeye ni muongo. Umewatumia vibaya, umewadharau. So hata ukikataza tuwaongelesha Kakamega, kuna kitu umebadilisha? Ameweka GSU ati tusiongeleshe watu Kakamega. Na hata ndio watu wamekasirika zaidi, wanasema one term. Wewe ukitaka kujua how to deal with diarrhea is to deal with the real issue. What is causing their stomach to be upset? Don't deal with a simplistic and you are trying to block the exit. It cannot help. Because tumbo imekorogeka, si ndio? Eh? So mine is to assure the people of Western Kenya, the way we have said with these leaders here, we are determined to get one single presidential candidate to face William Ruto. That candidate can come from anywhere, including Western Kenya. That candidate can come from Ukambani. That candidate can come from Kisii. That candidate can come from Mlima. That candidate can come from Masailand. People of Kenya don't care. Wanataka tutafute candidate moja wa kupambana na William Ruto. And we are asking, the way Governor Natembeya has said, please don't allow William Ruto to divide the people of Western Kenya. Your strength is your unity. Please come to the negotiating table as one. Unite all the sub-ethnic groups within the Western Kenya and come and talk to the rest of us when you are united in purpose, na mtakuwa na nguvu kama mumeungana. That is all what I wanted to say. Asanteni.
Tuendelee tusiendelee? Je, Riggy G anasema mambo hata tunayashangaa sisi wenyewe. Lakini nimlete sasa ambaye tumetembea naye upinzani. Tumesikia kutoka kwa yule alikuwa ndani ya serikali na sisi tulikuwa watu wa Baba na Kalonzo, naye pia aweze kusema mambo. Tumeambiwa mambo ya barabara yake. Ni kiongozi asiye na ubinafsi. He's a selfless leader. He's a patriot. Amekuwa the 10th Vice President of the Republic. Ndio sababu sio mtu wa kujitakia ati kila kitu anasukuma kwake. Wanasema hata barabara hakujenga, lakini barabara nyingi zilijengwa Kenya wakati alikuwa Vice President wa Mwai Kibaki. Ya Mululu tumeambiwa haijajengwa. Riggy G, nilisahau kuambia, the only road imejengwa kule Bungoma ni ile inaenda kwa Weta. At least huyo alijitetea. But I want His Excellency Kalonzo to now come and address the people of Mulembe Nation. Karibu, Your Excellency.
Asanteni wenzetu waandishi wa habari. Young brother PK Salasya na familia, our host today, and our brother, the leader of DAP Kenya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, our brother Governor Natembeya, Governor of Trans Nzoia, our brother Cleophas Malala has been another worthy, worthy host to our visit, na viongozi wengine wote. Tangu tuingie Mulembe Nation jana, kupitia Luanda in Vihiga, na tukaingia upande wa Kakamega, Malava, na usiku hata tulikuwa tunafanya mkutano usiku kwa nyumba ya Malala.
Watu wakasema, ai, huyu Ruto ako na shida, anafanyiwa mikutano mchana usiku, atapitia wapi? Kwa hivyo mmekuwa wakarimu sana, na nasema asanteni. Tukaona vizuri sasa tuongee nanyi viongozi wa habari, kwa sababu wale ambao hawakuwahi kukutana nasi, na pengine leo tutaelekea mpaka hata upande wa Bungoma na hata kesho upande wa Trans Nzoia, na wao wajihisi kwamba tuko pamoja. Aliposikia tunakuja United Alternative Government huku, the first point tangu Ruto atoke Finland was State House, Kakamega, State Lodge. Na hiyo inakuonyesha vipi? Ni wazi kwamba jamaa anasikia amekamatwa koo, sio na sisi viongozi wenzake, hata kama anatutusi, lakini amekamatwa koo, ameshikwa koo na wananchi wenyewe. Wananchi ambao juzi kwa niaba yao sisi tukazindua kama United Alternative Government bajeti ya mwananchi ambayo iligusia mambo muhimu sana, na nitataja mawili kwa sababu ya media leo. Jambo la kwanza ni juu ya elimu. Tuliona waziri wa Ruto akirukaruka akisema sisi yale ambayo tulisema sio ya kweli, na tunasema capitation, kila mtoto apate in secondary school pesa zake 1450, hizo asifikii. Walimu wakuu katika mashule yetu yote wana shida kabisa hata kulipa gharama ya suppliers wao, na ndio wengine wanafunga hata mapema kwa sababu hawana namna. Vile vile ile msimamo ambao tulianzisha, msimu ama policy ya free and compulsory primary and secondary education, wakati ule Kibaki na sisi tukaanzisha free primary na tena tukaifanya compulsory. Sasa hiyo wameharibu tena. Kwa hivyo bajeti hiyo tukaangazia mambo haya, tukasema tutaregesha msimamo huo wa free and compulsory primary education, na pia katika day school zote Kenya ziwe ni free. Hiyo tukasema kwa bajeti yao tukitumia nambari ambazo treasury yake ilikuwa imepeana. Kwa hivyo kwa mara ya kwanza Wakenya wakaona, hey, huyu jamaa anakuwa anarukaruka asema hawa kina Gachagua, Kalonzo na Eugene hawana namna, hawana msimamo, they have no agenda. Tukatumia tu hiyo nambari za hesabu yake kutoka Treasury, National Treasury. Na tukasema kwa mfano, huku anataka kukopa pesa kiwango ambacho hakijawahi kufanyika tangu Kenya ijinyakulie huru. Sasa imagine atakopa 1.1 trillion shillings. Hesabu hiyo kama ilisema jana ni hesabu kubwa sana. Sisi tukitumia hesabu yake tukasema tuta reduce, tutatoa hiyo hesabu ya 1.1 trillion hadi 500 billion. Na tunajua tunazitoa wapi. Hii kitu inaitwa SHA. Kuna mtandao platform ambayo kila mwezi priority inalipwa watu ambao wako nje ya Kenya hii, 104 billion shillings. Hizo ni Bwana Ruto na marafiki zake ambao wanajilipa kwanza hawa. Hiyo tutatupilia mbali. Tukatupilia mbali katika hiyo bajeti ya mwananchi. Kisha tukasema bei hii ya mafuta ambayo imefanya gharama ya maisha kuwa juu kiwango ambacho mwananchi wa kawaida hawezi kujimudu, hiyo inatokana na hii mafuta inaitwa G2G. G2G hii makampuni yao matano tunajua, badala ya tutaregesha ile inaitwa open tender system na kuhakikisha kwamba yule ambaye anawin hiyo kandarasi analeta mafuta kwa njia inayofaa, na hivi basi kupunguza bei katika pump pale ukienda kuwekewa mafuta kwa pump itarudi kulingana na hesabu ambayo anatumia Ruto. Sisi wenyewe tukichukua mamlaka tutaifanya tofauti zaidi, lakini ukitumia hesabu yake, makadirio yake mwenyewe, Tutairegesha iwe shilingi 170 per liter kutokana na ile 232. Akiwa hapa Kakamega ajaribu kujibu hiyo, na asipojibu basi ataonesha, itaonekana wazi. Lakini ajabu kubwa, huku tukiimarisha elimu na afya, hali ya matibabu, tukapeana mfano wa mama mmoja anaenda Mama Lucy, anaenda anafuta, anapata kwa siku ya tano ya sita mfululizo, hata hiyo SHA haifanyi kazi. Watu wana shida, na kwa hivyo sisi tuko tayari tukishikamana pamoja na wananchi wa Kenya kuondoa serikali ambayo haijali maslahi ya wananchi. Hii ni serikali ya makateli. Mtaelezwa na aliyekuwa mkuu wa sheria, aliyekuwa spika wa bunge JB Muturi, atawaelezeni juu ya mambo makateli, juu ya sukari na wale mengine. Lakini sisi tukasema ni lazima sasa tushikamane, umoja, hata kando na umoja wa viongozi, kama vile ndugu Riggy ameongea hapa, na tunajua ni muhimu sana kuwa na umoja wa viongozi, lakini umoja wenye umuhimu zaidi ni umoja wa wananchi wa Kenya. Katiba katika kipengele cha kwanza kinasema kwamba the sovereignty of the Kenya nation is vested in the citizens of Kenya. Ndio basi tuliposhikamana, vijana wakashikamana on December, sorry, June 2025. Na Juni mwaka huu, mnajua in the next few days tutakuwa tukiwakumbuka vijana waliouawa na Bwana Ruto's administration na kusema wengine wapigwe risasi miguu. Tunakumbuka Rex Masai aliyekuwa wa kwanza kupigwa risasi mguu akafa. Tunajua hata tunavyoendelea wengine wanauawa, wananchi upande wa Nanyuki wakisema hataki Ebola, wanapigwa risasi, wanauawa, wanaendelea. Lakini yale ambayo haiwezi kukubalika ni yale yalifanyika jana katika kanisa la All Saints Cathedral Nairobi. Jana, civil society organizations, Amnesty International, TISA, Kenya Human Rights Commission na wale wengine, wananchi walikuwa tu wanataka kupata maelezo zaidi juu ya bajeti ya Bwana Ruto ya mwaka huu. Nini ilitokea baadaye? Walituma magoons kwa kanisa. Hawajaridhika kwamba alipotuma goons katika Etima Church Nyeri, na wananchi wakapiga kelele, wakapiga wasema haiwezekani. The same ACK Church ndio waliingilia jana na kufanya desecration of a place of worship. Never mind, it may not have been right inside the sanctuary, but that is within the precincts of All Saints Cathedral. Kwa hivyo tukiwa hapa upande wa Ingo, tunakemea tukio hilo. Inaonekana Bwana Ruto na administration hawajaelewa maana ya demokrasia, na ile mkataba alisaini ambayo imesomwa hapa na Riggy G ulionyesha kwamba wao lazima wazingatie mfumo wa plural democracy, multi-party democracy. Bwana Ruto anasema ati hakuna hapa, hii team haiwezi kumpeleka nyumbani. Amesema hiyo hapa leo kutoka ng'ambo, amesema hapa Kakamega. Lakini tunataka kumwelimisha kidogo. Hii timu ya kuungana na wananchi wa Kenya wapatao 80% wao wamesema atakuwa one term. Na kwa hivyo hiyo one term haimaanishi ni nani baina yetu. Wakenya wenyewe wataamua, na this is the most important thing. Kwa hivyo wananchi wa Western Kenya, shikamaneni. Vile vijana walishikamana, hawakujali huyu ni mtu wa Ingo ama huyu ni mtu wa Ukambani ama ni Ruto mwenyewe, hiyo bajeti ya 2024 akaitupilia mbali. Alafu hiyo bunge ikatekwa nyara. Hata rafiki yangu Raila alijua kabla atuache kwamba the 13th parliament is state captured. Imeshikwa, imetekwa nyara. Na kwa hivyo ndio tukasema wetu waheshimiwa ambao wengine tuko nao hapa, tuko kwa mfano na kiongozi deputy leader wa Senate ako hapa, senator wa Kitui, tuko na waheshimiwa wengine hapa katika National Assembly. Peter Salasya mwenyewe ako hapa, aliipinga na amesema ataipinga bado kwa sababu inaumiza mwananchi wa kawaida. Basi tunawasihi wachukue msimamo, always being on the side of the people. And though we are here to say Tuko upande wa watu wa Ingo, wa Mulembe Nation. Tunajua Ruto anategemea tu kitu kimoja, anaona kwa sababu hawa viongozi wengine wamesalimu amri kama vile ndugu wengine ambao wametajwa hapa ambao tulikuwa nao kwa struggle, wakasalimu amri kwa niaba yao binafsi, ubinafsi wao. Anajua asipogawanya Mulembe Nation, yeye ni one term. Ndio tunasema wananchi washikamane, viongozi tushikamane, wale wako pamoja na wananchi, tuhakikishe kwamba uchaguzi unaokuja tarehe 10 mwezi wa August mwaka ujao. Unajua ile ingine walikuweka sahihi for the 9th of August. So you can see the next election, the next Tuesday in 2027 itakuwa tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. This will be the mother of democracy. Hii ingawaje unajua Bwana Ruto na timu yake mna mpango wa kuiba kura, lakini tunasema tutashikamana wananchi wote, tulinde katiba yetu na tulinde demokrasia yetu. Asanteni sana.
Wa mwisho ni kiongozi wa DP ambaye mnakumbuka alikuwa Attorney General wetu, na huyu ndiye alikuwa Attorney General wa Mheshimiwa William Ruto, na ndiye alikuwa kwenye jikoni. Wanasema mamba akitoka kwenye maji, kwenye mto, aseme yule mamba amemwacha ni mgonjwa, lazima umwamini. Huyu tena ndio alijua mambo ya Gen Z. Wengi tuliwazika hapa waliotekwa nyara. Yeye kijana yake mwenyewe alitekwa nyara, na sababu yeye alikuwa Attorney General akawa karibu na rais, yeye aliconfront huyu president ndiye akawachilia mtoto wake akapona. Wengi hawakupona, wengi waliuawa, wengi tumewazika hapa kwetu Western. Na mwalika kiongozi wa DP aseme na the Mulembe Nation.
Thank you. Asante sana Mheshimiwa Eugene. Na mimi pia nataka kutoa shukrani zangu kwa Mheshimiwa Peter Salasya, kijana mchanga ambaye ameonyesha ukakamavu wa nguvu zaidi katika eneo hili la mkoa wa Magharibi. Nikiwa katika mkoa wa Magharibi huwa niko na ile wazungu wanasema nostalgia, kwa sababu nikiwa kijana mdogo hapa hapa mkoa huu ndipo nilianza kufanyia kazi serikali ya Kenya hapa Bungoma. Na kwa hivyo kila wakati natembea sehemu hizi najikumbusha saa zingine sehemu mbalimbali ambapo nilikuwa, unajua vijana wako na shughuli hapa na pale, kuwinda nini swara na saa zingine, lakini ya muhimu ni kwamba mimi tuko pamoja na viongozi wenzangu tukihimiza Wakenya kwamba uchaguzi unaokuja mwaka ujao, it will be a momentous occasion because for the very first time we are going to have a president being sent home by Kenyans after serving only one term. Na juzi wakati tulikuwa tukizindua bajeti ya wananchi, nilisema, nafikiri wengine wakaninukuu vibaya, nilisema siku hiyo ya Alhamisi ambayo ilikuwa inafuata itakuwa pia siku ya kihistoria kwamba bajeti ya Kenya ya serikali itasomwa wakati mwenye bajeti, because every budget belongs to the president. He has to ensure that the promises that he has given, he has made to various sectors and in various regions are fully catered for in a budget. But because William Kipchirchir Arap Ruto has no regard for Kenyans, alikuwa ameenda utalii kule Ulaya, akasema bajeti haina shida kwa sababu ile yako pale alijua one ni ya kuumiza mwananchi wa kawaida, pili it does not matter.
He has no intentions of fulfilling any of those things that are there, except that which relates to recurrent expenditure. And that's why, kwa sababu Rais Ruto amekuwa mtalii. Wakenya, now today, I think it is fair to say that we have a tourist president. Amefika jana, na nafikiri leo jioni pia, kwa sababu ni mtu ya kupenda safari pia, utalii, anang'oka tena. But he had to come when he heard that the United Alternative Government is in Western, he had to very hurriedly scramble a meeting, hurriedly in Kakamega, ndio aoneshe pia hata mimi niko hapa, kwa sababu aliona sasa tukiwa hapa ule mshauri wake ambaye ni that standard 2 dropout anaitwa Faruk ni kama ameshindwa. Unajua amekuwa akichezeza watu dansi hapa mkoa wa Magharibi, anakuja anajifanya anazungumza Lubukusu kidogo hapa na pale, anaenda pale kwa Ndakwa hapo kwanza ndiye anapenda sana, alafu ameteka nyara rafiki yangu Moses Wetangula. Na ni aibu sana kwa sababu Moses is a very generally in normal circumstances a very decent character, lakini sijui ni nini amepewa sasa. Siku hizi namuona akicheza dance vile anaambiwa acheze na hiyo kijana anaitwa Faruk. It's unfortunate. Let me see if William Ruto intended to keep any promise that he made to the people of this region, as we've heard from the agreement, the one that's been read by Rigathi Gachagua. One of the first things William Ruto in his fourth year today would be seeing it's a thriving sugar industry in this region. But what are we saying? As we speak, mliona wiki hii tu kamati ya bunge ilitembea pale Mombasa kuangalia sukari ambayo imeletwa. Ililetwa kitambo, hata it is suspected to have expired, lakini inatolewa pale port ya Mombasa, inaletwa kwa factory inaitwa Kibos to be packaged, irudi ipatiwe Wakenya. Kamati ya bunge ilikuwa pale, na hata mi najua kamati walisema watarudi tena kule kuangalia ile pale pale Nairobi. Now, surely, in fairness, when you import sugar from either Brazil or Mauritius, yani wewe Ruto unamaanisha yale maslahi unajali sana ni ya wakulima miwa wa kule Brazil, Mauritius na kwingineko, lakini wale wakulima ambao walikupatia kura, wale ambao uliahidi katika mkataba kwamba utahakikisha kwamba umerevive the sugar industry, you don't care about them. It's for that reason that even when the budget was being read, the fellow was gallivanting in Europe. Na anaambia wazungu shamelessly, ati believe, if you want to know about what is happening in Kenya, believe what I say. Do not bother about what is contained in social media or what is contained in the newspapers ya Kenya. Kwa hivyo hata nyinyi wanahabari, yale tunasema na tunasema kinaga ubaga. William Ruto is saying, "No, no, no, just believe what I say." Surely hata nyinyi muangalieni huyo, hata wewe muangalie, hata wazungu walishangaa wakamwangalia wakashindwa, huyu hiyo nchi iko kwa shida, kama huyu ndio tutaamini. Na ndio mimi nataka kuuliza na najiunga na wenzangu nikihimiza Wakenya zote tushikamane, tuhakikishe that the 2027 August 10 general elections will be the most consequential for the reasons that I began by explaining. And we are sending a president after only serving one term, not because we hate him, but because the guy is untrustworthy, deceitful, hates the common person, hates the young people. Because if you read this budget, the only thing that he has talked about, ati tutaweka 5.9 billion Ya Nyota. Yani William Ruto hiyo amefikia what is 5 billion at Nyota? That is the only thing he can think about. He doesn't want to grow industry. It's only if you do industries, agro-processing will happen. Lower the cost of power, energy. Ndio vijana wetu wapate kazi. Sasa hii ya Nyota hii anatumia yote kwa ile magari anatumia na madege. So our people of Western Kenya, I urge you to join the rest of the country in making this history, which is being made on the 10th of August 2027. I thank you.
Thank you very much. Because of time, maybe we'll take two or three questions. If we do not have, tuna mkutano hapa Shianda, tunawaalika nyote tuelekee pale. Hapa ilikuwa tu ni hotuba ya